Mpango wa lishe shuleni umezidi kuzua hisia kinzani miongoni mwa washikadau wa elimu nchini. Hii leo Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu akifika mbele ya kamati ya Seneti kuelezea jinsi Wizara ya Elimu imetumia shilingi milioni 873 ambazo zilitengwa kwa ajili ya mpango huu.
The government, through the Ministry of Education, has not stopped school feeding program. In actual fact, Honorable Chairman, this particular program is budgeted for each and every year, and the government, knowing the importance of this, has been able to give budgetary allocation every year, and this particular year, financial year, we have 1.9 billion, which we are using to supply food to the ASAL areas. We have 26 counties that this particular program is continuously going on, and indeed, even last month, Honorable Chairman, I had the opportunity of dispatching food to the 10 ASAL counties.
Kulingana na Wizara ya Elimu, shilingi milioni 201 zimetumika kuzipa shule kote nchini. Shilingi milioni 607 zimetumika kununua chakula shuleni, huku milioni 54 zikitumika kugharamia usafirishaji wa chakula katika kaunti za Turkana, Samburu, Garissa, Wajir, Marsabit, Isiolo, Tana River, Mandera na West Pokot. Hata hivyo, wanachama kamati hiyo ya bunge walitilia doa matumizi ya senti hizo ambazo wanasema kuwa shule za maeneo bunge yao bado hazijafaidika. Waziri Machogu akiwahakikishia maseneta kuwa wizara yake ina mbinu ambazo zitafuatilia jinsi chakula hiki kinagawanywa katika shule kote nchini, haswa maeneo yanayoathirika na ukame.
We appreciate and agree totally that indeed, as enshrined in the Constitution, compulsory and free education, one way that has been able to increase the enrollment of our pupils in ASAL areas is because of this program. It has also contributed very greatly to retention of pupils in those particular schools, say that the enrollment is high because of the school feeding program. So it has contributed to retaining children in school and also ensuring that the enrollment is high, as well as also contributing to the good performance in those particular schools.
Hii inajiri siku chache baada ya mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji kuzitaka shule kutumia vyema ardhi walizonazo kwa ajili ya kilimo, hatua ambayo itapiga jeki mpango wa lishe shuleni.
Maneno ni mingi ile tumeongea, lakini kitu ya kwanza kama mbunge wa Manyatta, na niliambia watu katika wakati wa campaigns, tutaanzisha feeding program ya shule zetu, na hii program tunaianzisha pamoja na walimu pamoja na serikali na other stakeholders. Pia tumepitisha mswada katika bunge wa kuleta maneno ya kusema serikali yenyewe ikuwe committed kuleta chakula katika mashule ndio watoto wetu waweze kufocus na masomo. Mimi upande yangu tunafanya partnership na nitaomba principals ile wakati tunakutana na wao tuanze kufanya ukulima shule, na nimeangalia average shamba za mashule mingi Manyatta, hakuna shule haina 5 acres. Sasa hao wakiletewa seedlings, waletewe fertilizer na waonyeshwe jinsi ya smart farming, najua watakuwa wanaleta chakula mingi sana kwa ile feeding program yetu yenye tunaanzisha huku. Na hiyo program by February tutakuwa tunaianzisha na inaanza watu wanaanza kukula katika shule.
Kulingana na Wizara ya Elimu, wanahitaji shilingi bilioni 3.6 kuwapa lishe watoto milioni 1.6 wa shule nchini kwa mwaka mmoja, mwaka huu wakilenga kuwapa lishe watoto milioni 3, hapa wakihitaji kuwa na shilingi bilioni 6.9.